Kitu ambacho inapaswa mwanadamu aelewe ni kwamba kuna roll call. Vile shule kuna rejista, kuna roll call. Mbinguni kuna rejista na majina ya wanadamu yatatajwa. Kama lako litakuwa jehanamu, ziwa la moto milele. Hiyo ni kitu unafai kusumbua usiku mchana. Kuna roll call, kuna siku majina yatatajwa, kuna kitabu cha mwanakondoo na kuna siku majina yatatajwa. Kama vile shule kuna rejista, huwa inaitwa roll call, inaitwa roll call. Mali Omondi anasema present teacher, Otieno present teacher, Opio present teacher, Wairimu present teacher. Hiyo itakuwa hivyo mbinguni, hiyo itakuwa hivyo mbinguni. So ukiendelea kufanya madhambi zako hapa, mimi na wewe tukiendelea kufanya upumbavu hapa, tujue kuna roll call huko. Jina lako likikosa, jina langu likikosa, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu na kwa maandiko matakatifu na kwa kazi ya Kristo, langu halitakosa, langu halitakosa. Si kwa chochote nimefanya, lakini kwa vyote ambavyo Yesu amenifanyia, na naishi nikiamini hivyo na nikitembea kwa njia hizo. Lakini swali ni lako litakuwa wapi? Hatusemi tumefika, la hasha, bado tuko safarini na tunakaa katika neno. Lakini waishi vipi wewe? Watambua kuna roll call, watambua kuna roll call mbinguni, watambua kuna rejista, majina yatatajwa na lako likikosa ni milele kwa ziwa la moto. Hiyo inafaa ikusumbue. Venye mzigo unaweza kusumbua wa viazi, venye mzigo wa viazi unaweza kusumbua, hiyo inafaa ikusumbue. Ufunuo 20 mstari wa 15.
Ufunuo 20 mstari ni wa 15.
Ufunuo 20:15.
Iwapo mtu jina lake
Iwapo mtu jina lake
halikuonekana katika kile kitabu cha uzima,
alikuonekana kwa kile kitabu cha uzima,
alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Mungu anasema alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Iwapo mtu jina lake
Iwepo mtu yoyote jina lake
halikuonekana katika kile kitabu cha uzima,
alikuonekana katika kile kitabu cha uzima,
alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Mungu anasema alitupwa ndani ya lile ziwa la moto. Hivyo ndio Mungu anasema mbinguni majina yataitwa, mbinguni majina yataitwa. Na Mungu anasema kuna watu majina yao hayataonekana. Kuna watu soko hili majina yao hayataonekana. Ni akina nani majina hayataonekana? Ni nani ambaye jina lake halitaonekana? Mungu hajaficha. Watu wa Kongowea, Mungu hajaficha. Ufunuo 21 mstari wa 8.
Ufunuo 21 mstari ni wa 8.
Ufunuo 21:8.
Lakini waoga,
Lakini waoga,
wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi,
wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi,
wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Lakini waoga,
Mwoga, waoga, majina yao hayatakuwa kwa rejesta ya Bwana. Waoga, waoga, majina yao hayatakuwa. Ni waoga kwa nini? Wamepokea chapa ya mpinga Kristo, wamepokea chapa ya mpinga Kristo. Ni waoga kwa sababu hawataki kutubu usherati. Huyo mume anamlipia nyumba, ni muoga kwa sababu hataki kuachana na huyo nyanya. Ni mzee lakini anamlipia nyumba, hataki kumwacha, ni muoga. Mungu anasema wazinzi, washerati, waoga hawatauona, majina yao hayataonekana kwa kitabu cha uzima.
wasioamini,
Wasioamini, Ni watu ambao hawajamwamini Yesu Kristo. Uko mahali hapo unauza viazi, uko mahali pale unauza kabeji, kama hujamwamini Yesu Kristo ni bure, ni bure. Utafaidi nini? Soko hili uingize pesa na mbinguni jina lako aliko, itakufaidi nini? Soko hili limebarikiwa na wachukuzi, wako na nguvu kweli, lakini itakuwa bure nguvu zako kama jina lako halitaonekana huko juu, bure.
Wachafu.
Wachafu kama uko kwa chochote kile ambacho kinaitwa masturbation. Masturbation ni uchafu. Watu wa Kongowea, masturbation ni punyeto, ni uchafu. Watu wengi ambao hawaoi wanaishia masturbation, wengi sana. Tumejuaje? Tulikuwa huko kabla tuoe, Mungu akatutoa. Na watu wengi sana wakija kumtafuta Bwana, wakija kusikia neno, dhambi ya kwanza wanakiri ni masturbation. Dhambi ya kwanza wanakiri ni punyeto. Wengi sana, wengi sana. Hiyo ndio dhambi ya kwanza wanakiri. Masturbation, usherati, uzinzi, mipira ya kondom, bangi, sigara, upumbavu, mugoka na mambo mengine. Kuna hatari, kuna hatari ya jina lako kukosa kwa kitabu cha uzima. Hiyo ni hatari. Unafikiri utamchekea nani hiyo siku? Utamvutia nani bangi hiyo siku? Utamuonesha nani mipira ya kondom hiyo siku? Fikiria sana, fikiria sana, fikiria sana. Nafsi yako haifi milele jehanamu. Mungu anataka toba.
Wauaji.
Wauaji, ukimchukia ndugu yako kwa moyo umeua. Mweza kuwa mwafanya biashara na munachukiana. Chuki kwa moyo ni uaji. Watu wa Kongowea, chuki kwa moyo ni uaji. Weza kuwa fanya biashara na uko na chuki kwa moyo, we ni muuaji. Na Mungu anasema jina lako halitapatikana kwa kitabu cha uzima. Anza toba sahihi. Mweza kuwa mwafanya biashara, wabebaji magunia, mweza kuwa mabeba, lakini uko na chuki ndani ya moyo, huo ni uaji. Mungu anataka ukiri, ukiri uachane nayo.
Wazinzi.
Wazinzi, soko hili limebarikiwa, limelaniwa, limelaniwa na uzinzi. Mungu anabariki soko hili na ndoa, lakini watu wanapenda uzinzi. Wasichana hawataki kuolewa, wamefika umri wa kuoa. Wanaume hawataki kuoa, wamefika umri wa kuoa. Ni uzinzi, ni kulala na wanawake. Hili soko limelaniwa, hili soko limelaniwa na uzinzi na usherati. Jumapili tuko kanisani, twafanya nini? Kanisa imebeba wazinzi na washerati. Miaka mingi umeambiwa wazinzi hawaingii paradiso, bado unaendelea na uzinzi. Hili soko limejaa uzinzi. Hili wamama wengine wameolewa, lakini wakija sokoni wanaanza uhusiano wa kipumbavu na hapa, na wanashiriki tendo la ndoa, na wanangoja waingie mbinguni, wanangoja majina yao yasomwe. Nani atasoma? Wazinzi hawaingii paradiso. Wako na uzinzi. Kiri, wacha. Nafsi yako ni ya thamani, nafsi yako ni ya thamani. Hakuna mama anaacha ndoa yake, anashiriki tendo la ndoa, ataingia paradiso. No, hauingii. Hakuna mwanaume anamwacha mke wake, hakuna mwanaume anamwacha mke wake anaingia paradiso. No, hauingii. Mungu anataka toba. Wataka kuambiwa utabarikiwa, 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 ucheze, ucheze na uko kwa usherati. Mungu abariki usherati, anataka toba. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Hakuna mtu anakuja kuambia ubarikiwe hapa na uko kwa masturbation. Nani? Mungu abariki masturbation? Mungu anabariki ndoa. Ndoa, ndoa. Kaa kwa ndoa yako. Kama una tulia, nyenyekea kwa Bwana, atakupa ndoa.
Hili soko limejaa washerati, washerati na wazinzi na mapasta hawaambii ukweli. Maana wewe wataka ubarikiwe, pasta anataka sadaka. Vyama vinaendelea, vyama vinaendelea. Na ukifa waenda wapi? Ukifa waenda wapi? Sadaka yako ni sawa, lakini ukifa kama msherati ni jehanamu, jina lako halitapatikana. Next.
Wachawi,
Kama uenda kwa waganga, soko hili pia limebobea, limelaniwa kwa uchawi. Hapa kuna waganga, hapa kuna watu wanafanya kazi na irizi, si wenye vitunguu. Ukitafuta utaona irizi ziko chini, watu wananunua maji, wanamwagia mwagia biashara yao chumvi. Nani amekuambia hizo zinatoa laana? Shetani haogopi chumvi, shetani haogopi maji, shetani anaogopa damu ya Yesu Kristo. Kama una uhusiano na damu ya Yesu Kristo, hauwezi fanya chochote kwa shetani. Mungu anataka damu ya Yesu Kristo iingie ndani ya moyo wako na uishi maisha ya damu hiyo ya ondoleo la dhambi. Next.
waabudu sanamu,
Kinamia sanamu. Amri ya kwanza na ya pili ya Mungu ni usiwe na miungu mengine na usiinamie sanamu. Sanamu yoyote haupaswi kuinamia. Iwe ni sanamu imetengenezwa kwa umbo la Yesu Kristo, hatujamwona Yesu, hufai kuinamia. Iwe ni sanamu imetengenezwa kwa umbo la Maria, haufai kuinamia. Sanamu usiinamie. Ukiinamia jina lako halitakuwa. Roll call ya mbinguni, jina lako halitakuwa. Hauwezi inamia sanamu ya Maria na uingie paradiso. Hauwezi, hauwezi. Wacha, wacha, haiwezekani. Roll call, rejista ya mbinguni ikisomwa, jina la mtu ambaye anainamia sanamu hatapatikana. Wacha. Next.
pamoja na waongo wote.
Waongo, kama unadanganya, waongo, waongo, mabroka ni waongo, waongo. Mungu anasema hawataingia. Jifundishe ukweli, ule jasho lako katika ukweli. Usifanye biashara na kipimo cha uongo. Usifanye biashara na kipimo cha uongo, jina lako halitapatikana. Kama wafanya kwa jina la uongo, jua hili na uwe na hakika jina lako halitapatikana kwa kitabu cha uzima. Waongo hawaingii paradiso. Mungu ana sehemu ya waongo. Majina yakitajwa, kama ulifanya biashara katika uongo, jina lako halitakuwa. Omondi ataitwa, Opio ataitwa, Acheng ataitwa, Ana ataitwa, Jane ataitwa. Wewe utangoja lako, utangoja lako, hautaliona. Kwa nini? Biashara ya uongo. Next. Sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kibiriti. Ndio hivyo. Kile ambacho unafaa ujue ni dhambi zako zimeandikwa na kalamu ya chuma. Dhambi zako na zangu zimeandikwa na kalamu ya chuma. Huo uchafu umekuwa ukifanya, imeandikwa na kalamu ya chuma. Yeremia 17:1. Dhambi za wanadamu, dhambi zako zimeandikwa na kalamu ya chuma. Kama hutazitubu zitabaki vile vile. Kama umewahi kulala na bwana wa mtu, imeandikwa na kalamu ya chuma. Kama umewahi kulala na bibi ya mtu, imeandikwa na kalamu ya chuma. Ndio maana sasa hujasahau, unakumbuka. Dhamira yako inakukumbusha. Dhambi zinaandikwa na kalamu ya chuma. Yeremia 17 mstari wa kwanza. Yeremia 17 mstari wa kwanza.
Yeremia 17 mstari ni wa kwanza. Dhambi ya Yuda
Dhambi ya Yuda.
imechorwa kwa kalamu ya chuma,
Mungu anasema dhambi ya Yuda imechongwa, imechorwa kwa kalamu ya chuma,
imeandikwa kwa ncha ya almasi
imeandikwa kwa ncha ya almasi
kwenye vibao vya mioyo
Kwenye vibao vya mioyo yao
na kwenye pembe za madhabahu zao.
na kwenye pembe za madhabahu zao. Mungu anasema dhambi ya Yuda. Yuda ni mwanadamu, Yuda ni mwanadamu. Dhambi ya wanadamu imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Watu wa Kongowea, dhambi zetu zimeandikwa kwa kalamu ya chuma. Ulevi unapiga hapa, imeandikwa mbinguni kwa kalamu ya chuma. Utaifutaje hiyo kalamu? Utafutaje kalamu ya chuma? Bangi tunazozivuta imeandikwa na kalamu ya chuma mbinguni. Ni ukiri umwamini Yesu, iosho na damu ya Yesu Kristo. Kila dhambi umefanya, kila dhambi mwanadamu anafanya inaandikwa kwa kalamu ya chuma, inaandikwa kwa kalamu ya chuma. Nisifurahie dhambi. Kuna kalamu, kuna kalamu ya chuma. Watu wa Kongowea, kuna kalamu ya chuma, kuna kalamu ya chuma, kuna kalamu ya chuma. Dhambi zako zinaandikwa. Leo uchague, wataka uendelee kukaa kwa dhambi? Wataka uendelee kukaa kwa dhambi, ama muomba Mungu akupatie Kristo Yesu uanze maisha mapya? Mhubiri 12:14. Hakuna kukimbia, hawezi kimbia. Njia ni kutubu, kukiri dhambi na kuacha. Hiyo ndio unaweza kimbia. Wangapi wamekufa tukiwaona hapa? Changu hakiko mbali, chako hakiko mbali. Ndani ya mwili wako kuna tarehe ya kufa. Mili yetu imebeba mauti. Tarehe iko ndani yako, ikifika tu paa unaondoka. Tarehe ya kufa iko ndani yetu, tarehe ya kufa iko ndani yetu, tarehe iko ndani ya mwili, siku iko ndani ya mwili, masaa ya kufa yako ndani ya mwili. Ni wapi utakimbia? Kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu.
Mhubiri 12 mstari ni wa 14.
Mhubiri 12:14.
Kwa maana Mungu
Kwa maana Mungu
ataleta hukumuni kila kazi.
ataleta hukumuni, Mungu ataleta hukumuni kila kazi.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi,
kila kazi pamoja na kila neno la siri,
pamoja na kila neno la siri,
pamoja na kila neno la siri,
pamoja na kila neno la siri, liwe jema ama liwe baya, liwe jema au liwe baya, Mungu anasema ataleta.
liwe jema liwe baya, liwe jema liwe baya.
Kuna watu wanapenda kufanya dhambi kwa siri, kuna watu wanapenda kufanya dhambi kwa siri. Mungu anasema hizo dhambi unafanya kwa siri atazileta hukumuni. Ni nini unafanya kwa siri? Wacha, wacha. Ni nini unafanya kwa siri? Wacha. Mungu anasema usipowacha kuna siku utakufa, na yeye ataleta ile tendo umefanya kwa siri mbele ya ulimwengu mzima. Wacha sahihi, kiri sahihi, tubu sahihi. Kama utatubu watu wa Kongowea, Mungu ataleta hiyo jambo unafanya kwa siri. Uenda kwa mganga usiku, kuna watu wanalala na waganga. Waganga ni nani? Mganga ni mtu ambaye ana Yesu na ana tamaa ya mwili. Akiona msichana mrembo amekuja kwa mganga, kitu cha kwanza mganga anafikiria ni kulala naye. Mganga anasema huyu nikimtongoza hawezi nikubalia, lakini leo amejileta mwenyewe. Mganga anamwambia dawa ya kwanza lazima tukutane kimwili, na kwa sababu mwanamke huyu anataka kweli maendeleo ya mwili, hataki maendeleo ya Yesu, anasema hilo ni dogo. Mganga, hilo ni dogo, tukutane kimwili na mganga. Watu wengi wako soko hili wamekutana kimwili na waganga. Kuna waganga wa kike pia kama wako, ni hivyo hivyo na wanaume. Hizo siri, huo upumbavu tunafanya, Mungu anasema tukiri na tuache, la sivyo kuna siku atatuletea Atazileta hizo zote za siri. Kiri, wachana nayo. Kiri, wachana nayo. Pia ukisoma Warumi 2 mstari wa 6, Mungu atakulipa, Mungu atanilipa. Chenye umefanya utalipwa. We nani? Wewe.
Warumi 2 mstari wa 6.
Warumi 2:6.
Warumi 2 mstari wa 6.
Warumi 2 mstari wa 6.
Kwa maana Mungu atamlipa mtu.
Kwa maana Mungu atamlipa mtu.
Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu
Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake.
sawasawa na matendo yake. Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu
Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake.
sawasawa na matendo yake.
Mungu anasema atakulipa. Mungu anasema atanilipa. Mungu anasema atalipa kila moja sawa sawa na matendo yake. Yako yako vipi? Jioni ya leo yako yako vipi? Yangu yako vipi?
Biblia imekuwa ni sumu.
Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema atalipa kila moja sawa sawa na njia zake. Njia zako ziko vipi? Njia zangu ziko vipi? Mungu anataka toba, wakazi wa Kongowea. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Ufunuo 20 mstari wa 12. Ufunuo
Ufunuo 20 mstari ni wa 12.
20 mstari wa 12.
Ufunuo 20 mstari wa 12.
Ufunuo 20:12.
Nami nikawaona wafu
Nami nikaona wafu
wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi.
na vitabu vikafunguliwa.
Vitabu, vitabu mbinguni kuna vitabu. Mungu anasema vikafunguliwa.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima.
Hao wafu wakahukumiwa.
Wafu ni sisi, wafu ni sisi, tukahukumiwa.
Hao wafu wakahukumiwa
Hao wafu wakahukumiwa
sawasawa na matendo yao.
sawa sawa na matendo yao.
Hao wafu wakahukumiwa
Hao wafu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao
sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
kama yalivyoandikwa. Mungu ako na vitabu, anaandika matendo, anaandika, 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 alafu siku ya ukomo, siku ya ukomo analeta vitabu vinafunguliwa, unalipwa sawa sawa na matendo yako. Hiyo ndio protocol ya Mungu. Wapendwa, uchafu tunafanya hapa unaandikwa, unaandikwa na kalamu ya chuma. Uchafu unafanya duniani inaandikwa na kalamu ya chuma. Njia ni mbili tu, njia ni mbili: uendelee kwa uchafu, uingie kwa ziwa la moto, ama tutubu, tuamini Injili na tuishi katika Yesu, tuishi na Yesu Kristo milele. Njia ni mbili, hakuna njia ya katikati. Walevi hawaingii paradiso, unaendelea kulewa, kaburi lako liko wazi. We nani? Kaburi lako liko tayari. Wajua kuna kaburi linakutosha, wajua kuna jeneza inakutosha venye uko. Je, najua kuna jeneza linanitosha venye niko, urefu, upana. Kuna jeneza inakutosha, kuna sanda na kuna suti inakutosha. Mungu hataki uivae ukiwa nje ya Kristo. Mungu ametupatia uhai sasa, tunafikiria nini? Kalamu ya chuma, watu wa Kongowea, kalamu ya chuma.
Dhambi zetu zimeandikwa. Wafikiria nini sasa hivi? Wenda next time tuona matanga hapa, si ajabu. Hatuombi matanga, lakini hiyo ndio njia. Hiyo ndio njia. Hatuombi matanga, lakini hiyo ndio njia. Utendaje kwa Mungu bila kufa? We, chunga sana, chunga sana. Mungu anapohubiri, anapoongea, angalia sana dhambi zako. Ukibaki hapo utaondoka. Chunga sana. Warumi 14:12. Hesabu yako utaitoa mwenyewe. Hesabu yako utaitoa mwenyewe. Fanya uchafu wako wote hapa. Hiyo hesabu utaitoa mwenyewe.
Warumi 14:12.
Warumi 14:12.
Hivyo basi, kila mmoja wetu atatoa habari zake
Hivyo basi kila mmoja wetu atatoa habari zake mwenyewe kwa Mungu.
mwenyewe kwa Mungu. Hivyo basi, kila mmoja wetu
Hivyo basi kila mmoja wetu
atatoa habari zake mwenyewe
atatoa habari zake mwenyewe kwa Mungu.
kwa Mungu.
Mungu anasema utatoa habari zako mwenyewe. Mimi nitatoa zangu mwenyewe. Habari zako na zangu zinafaa ziwe vipi? Habari yako iko vipi? Mungu anasema habari yako utaitoa mwenyewe. Ukitoa habari ya uzinzi ni habari mbaya. Habari ya uganga ni habari mbaya mbinguni. Jina lako litapatikana kwa roll call. Kuna roll call. Watu wa Kongowea, kuna roll call. Wewe nani wasikia kweli? Wewe. Kuna roll call. Kuna siku majina yatatajwa na lako kama litapatikana ni jehanamu, ziwa la moto milele. Kuna roll call. Kule lala, Mungu anataka uamke. Hii kiburi ambayo tuko nayo hapa Kongowea haitapata nafasi huko. Hii kiburi ya ujinga na upumbavu haina nafasi mbinguni. Njia ni kukiri na kuacha. Njia ni kukiri na kuacha. Wagalatia 6 mstari wa 7. Wagalatia 6 mstari wa 7. Mungu anasema unachopanda utavuna.
Wagalatia 6 mstari ni wa 7.
Wagalatia 6:7.
Mungu anasema msidanganyike,
Mungu anasema usidanganyike, usidanganyike.
msidanganyike. Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Apandacho mtu
Apandacho mtu
ndicho atakachokivuna.
ndicho atakachokivuna.
Wagalatia 6 mstari wa 7.
Wagalatia 6:7.
Mungu anasema msidanganyike.
Mungu anaambia Kongowea, usidanganyike.
Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Apandacho mtu
Mtu akipanda
hicho ndicho atakachokivuna.
hicho ndo atakachokivuna. Panda kwa usherati, ziwa la moto milele. Panda kwa ulevi, ziwa la moto milele. Panda kwa uongo, ziwa la moto milele. Panga kwa miadarati, ziwa la moto milele. Ni afadhali uamue sahihi kuliko ufe. Ufe ndio pasta aje aseme unajua hakuna kitu kama hiyo. Ni sahihi. Piga miadarati ukijua ukifa kwa miadarati jina lako litapatikana na ziwa la moto utaingia. Ni sahihi wakazi wa Kongowea, piga usherati, piga kabisa, piga. Piga uzinzi, piga kabisa. Lakini mpumbavu jua, ukifa roll call ya mbinguni ikitajwa, jina lako halitakuwa kwa rejista ya kitabu cha mwana kondoo, ziwa la moto utaingia. Mungu hataki hiyo. Mungu anataka ukiri dhambi, uachane nazo, hiyo uamini Yesu, hiyo tu, hiyo tu. Upumbavu ambao tuko nao kwa simu, pornografia.
Pornografia. Yaani waingia jehanamu, waingia kwa ziwa la moto kwa sababu ya pornografia. Upumbavu kiasi gani? Pornografia. Mungu anataka toba watu wa Kongowea. Mungu hataki sadaka. Pesa ako nazo haimaanishi usitoe. Ukibarikiwa toa sawa, lakini usiweke nitatoa sadaka na maisha bado ni ya dhambi. Wavunja madhabahu na uko na mume wa mtu. Madhabahu gani unavunja? Ungevunja kwanza ya huyu mume. Wavunja madhabahu na uko na mke wa mtu. Madhabahu gani unavunja kama si upumbavu? We nani? Wewe madhabahu gani unavunja? Uko na mke wa mwenyewe na unavunja madhabahu. Kwanza si uvunjaye huyu mke kwanza. Madhabahu gani tunavunja? Mungu anataka toba. Mungu anataka usafi. Weza kuwa una pesa ya kutoa, lakini ukitubu dhambi na ukiwacha, Mungu atakubariki. Mungu anataka toba. Hatua ya kwanza ya kuponea, hatua ya kwanza ya kuponea ziwa la moto ni kukiri dhambi, kukiri dhambi na kuachana nazo. Zaburi 51, Zaburi 51 mstari wa kwanza. Kukiri dhambi, kiri dhambi, wachane nazo, amini injili ya Yesu. Kukiri dhambi.
Zaburi 51 mstari ni wa kwanza.
Zaburi 51 mstari wa kwanza.
Ee Mungu, unihurumie
Ee Mungu, unihurumie
kwa kadri ya upendo wako usiokoma,
kwa kadri ya upendo wako usiokoma,
kwa kadri ya huruma yako kuu,
kwa kadri ya huruma yako kuu,
uyafute makosa yangu.
uyafute makosa yangu, uyafute makosa yangu, uyafute makosa yangu. Hatua ya kwanza ni kukiri dhambi. Hatua ya kwanza ni kukiri dhambi. Dhambi gani umefanya mtu wa Kongowea? Kiri. Dhambi gani unafanya? Kiri. Na ukikiri, wachana nayo, wacha, usiendelee. Hatua ya kwanza ni kukiri dhambi, kukiri, kukiri. Hatua ya pili ni kuacha. Mathayo 4 mstari wa 17, kuacha.
Mathayo 4 mstari ni wa 17.
Mathayo 4 mstari wa 17.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema.
tubuni,
Yesu alisema tobone,
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni,
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu akianza kuhubiri alisema tubuni. Kutubu ni kukiri dhambi na kuacha. Kokere ni kutubu dhambi na kuacha. Si kusema Mungu nisamee ulevi na uendelee na ulevi. Si kusema Mungu nisamee bangi na uendelee na bangi. Mungu nisamee mume wa wenyewe, mke wa wenyewe. Ni kusema na kuacha, kusema na kuacha, kusema na kuacha. Hiyo ndio kukiri na kutubu. Ya tatu ni kuamini damu ya Yesu Kristo. Ya tatu ni kuamini damu ya Yesu Kristo imeosha hizo dhambi. Yesu aliyekuwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Yesu aliyekuwa msalabani, watu wa Kongowea. Yesu aliyekuwa msalabani ili wewe uwekwe paradiso.
Yesu aliyekuwa msalabani ili mimi niwekwe paradiso. Sawa. Haya, Mungu akubariki. Yesu aliyekuwa msalabani ili uwekwe paradiso. Yesu aliyekuwa msalabani utolewe kwa mihadarati, utolewe kwa ndoa ambazo si zako. Yesu aliyekuwa msalabani utolewe katika uzinzi, utolewe katika chuki, hasira, fitina, faraka. Yesu aliyekuwa msalabani uondolewe kwa maisha machafu. Lakini kama unaishi hayo hayo, ina maana licha ya kuwa Yesu amekuwa msalabani, uondolewe kwa jehanamu, utakuwa jehanamu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Watu wa Kongowea, Mungu anataka toba. Yesu aliyekuwa msalabani ili uwekwe paradiso. Yesu aliyekuwa msalabani ili uwekwe paradiso. Hivyo ndio Mungu anasema kwa Yohana 1:29, Mungu anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu alitolewa ndio dhambi zako ziondolewe. Yesu alitolewa dhambi zako ziondolewe. Leo ukiendelea na dhambi ni kiburi. Kuendelea na dhambi ni kiburi. Na Mungu hakai na watu wa kiburi. Yohana 1:29.
Yohana 1:29. Siku ya pili yake
Siku ya pili yake
Yohana amuona Yesu anakuja kwake,
Yohana anamwona Yesu anakuja kwake.
akasema, tazama
Yohana akasema, tazama.
mwana kondoo wa Mungu
Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Siku ya pili yake Yohana amuona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake Yohana anamwona Yesu anakuja kwake.
akasema, tazama
Yohana anaambia wanadamu, mlevi anaambiwa tazama, mzinzi anaambiwa tazama, msherati anaambiwa tazama. Wamtazame nani? Yesu Kristo.
mwana kondoo wa Mungu
Yesu anaitwa mwana kondoo
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Je, unamtazama Yesu leo ama unatazama nini ya muhimu sana? Ni nini ya muhimu sana unatazama isipokuwa Yesu Kristo? Ni nini cha muhimu duniani utatazama? Ni nini cha muhimu sana duniani utatazama zaidi ya kumtazama Yesu Kristo? Nini nitatazama duniani? Hakuna. Ni fedha, ni za muda, ni wanawake, ni wa muda, ni wanaume, ni wa muda, ni pombe, ni ya muda, ni sigara, ni ya muda, ni bangi, ni ya muda, ni unga, ni ya muda, ni mugoka, ni ya muda, ni punyeto, ni ya muda, ni pornografia, ni ya muda. Yesu Kristo ni wa umilele. Yesu ni wa umilele. Hapo ndio nitatazama. Mungu anakuambia njoo mtazame Yesu Kristo. Upumbavu unafanya kwa hili soko utafanya milele. Kuna siku utaondoka, picha yako itazungushwa, utasema ameenda, ameenda. Lakini ameenda wapi? Ameenda wapi? Tunasema tunajua nani ameenda, hajaenda, hajaenda. Tujiulize, ameenda wapi? Si ameenda, ameenda, ameenda wapi? Alikuwa vipi? Chunga sana. We, nani? Mungu si kipofu. Mungu si kipofu, anakuona. Kuna siku atakutandika kama utatubu. Na hataki hiyo. Mungu anataka uamini Kristo. Unaweza kufunga kwa maombi.
Tunakushukuru Mungu wa Nasema ukawii kuitimiza ahadi yako ya kuja kwa Kristo ili Bwana alete hukumu ya haki kwa ulimwengu mzima.
Katende Bwana Mungu,
Bali Bwana unatuvumilia ili tufikie toba, ee Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
kuonekana ulinzi wako Bwana.
Nasema upendezwi na kifo cha mwenye dhambi, ee Mungu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Itamfaa nini mwanadamu akae maisha maovu na mwishowe aende akaishi jehanamu Bwana? Haupendezwi na mauti yoyote ya mtu ambaye hajageuka Bwana. Siku zote Bwana unataka mtu yoyote afikie toba, abadilike kutoka kwa uovu wake.
ndiyo Bwana.
Bwana umesema mwanadamu pumzi yake imepimwa, miaka yetu na maisha yetu yamehesabiwa na kuwekewa mipaka, na hakuna mtu anaweza kuvuka kwa mpaka ambao Bwana wewe umeweka. Umesema mwanadamu amewekewa kifo mara moja tu, na baada ya kifo anakabiliana na hukumu yako.
Ndiyo Bwana,
Huo ndio ukweli Bwana, tunazaliwa, tunaishi, tunakufa na tunasimama mbele ya kiti chako cha hukumu ili tuhukumiwe sawia na jinsi tulivyoishi katika ulimwengu huu.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Huo ndio ukweli Bwana ambao hatuwezi tukaukimbia hata dakika moja.
ndiyo Bwana,
Najua Bwana, siku moja nitasimama mbele yako ili nitoe hesabu yangu jinsi nilivyoishi katika ulimwengu huu. Na kuomba sasa Bwana, kwa wingi wa huruma zako ukatuhurumie, ukawahurumie na watu hao mtakatifu Mungu wa Israeli.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Hujatuweka katika ulimwengu huu tuishi maisha daima.
ndiyo Bwana.
Bwana, tunaishi mara moja tu katika ulimwengu huu, na siku zetu Bwana umeziwekea mpaka, na mipaka hiyo hatuwezi tukaivuka Mfalme. Na huo ndio ukweli ambao hatuwezi Bwana tukaunyamazia. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli, muumbaji wa vitu vyote. Asante wewe uliyeziumba mbingu hata nchi, zaidi yako Bwana hakuna mwingine wa kuabudiwa. Asante Bwana, asante Mungu, asante Bwana, maana umetuleta hapa kwa mamlaka yako Mfalme. Na katika jina lako Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, nimeomba na kuamini.
Amen.